Mvomero lakini na Morogoro vijijini juu ya ardhi. Mgogoro wa mipaka kati ya wilaya ya Morogoro na wilaya ya Mvomero. Ni kweli DC, tumehangaika, tumewaleta watu wakuja kwa ajili ya kupima na kugawa, na wamekuja kufanya kazi hiyo. Kamishna wa ardhi njoo, na mabwana shamba nini, mabwana ardhi wote wa wilaya zote njoni, wote wote njooni hapa. Wenye viti wawili njooni. Maiki hiyo tena imeenda wapi? Kamishna, ulikuwepo kwenye kutatua mgogoro? Haya, wataalamu. Haya, endelea kusema.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tarehe 4 mwezi wa kwanza ulituita ofisini kwako, ambapo ilikuwa ni wilaya zote mbili kwa maana ya wilaya ya Morogoro pamoja na wilaya ya Mvomero, ambapo ulitoa maelekezo huu mgogoro utatuliwe. Kwa hiyo tuliunda timu ya halmashauri zote mbili ambayo ilianza kutekeleza zoezi hilo kuanzia tarehe 13 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 26 mwezi wa kwanza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kukamilisha ulituita tena ofisini kwako ambapo kikao hicho kilihudhuriwa na wajumbe kutoka halmashauri zote mbili pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya, ambapo serikali za vijiji vyote viwili pia zilihudhuria, ambapo walikubali kwamba sasa mgogoro huu umemalizika na wameridhika katika utatuzi uliofanyika.
Haya, bwana ardhi wa Mvomero yuko wapi? Pokea. Wewe ndio Mvomero?
Ndio,
Haya. Tatizo limeisha halijaisha?
tatizo limeisha kabisa.
Mmeweka beacon tayari?
Tumeweka bikoni, tumeweka na alama katika hoja hakuna.
Una hoja hamna hoja? Mpe mwenyekiti wa kijiji cha upande wa pili. Mwenyekiti, mambo tayari si tayari?
Naam mheshimiwa. Tayari.
Mmeweka alama?
Ndio alama mheshimiwa mkuu wa mkoa tumeweka.
Mmeweka beacon. Ni nini mmeweka beacon za aina gani?
Tumeweka beacon za zege. Tumekuwa tumepanda kwenye, ndio, kwenye alama ambazo tumeweka awali.
Drum. Kwa hiyo hamna matatizo tena.
Sina shaka.
Asante sana. Haya, huyu wa Morogoro huku. Ngoja kwanza afisa ardhi sema.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hakuna tatizo, alama zimewekwa. Kwa upande wetu hakuna tatizo upande wa Morogoro vijijini, hamna shida kabisa.
Hamna shida. Mwenyekiti ni nani yule? Wewe ndio mwenyekiti wa kijiji hichi.
Ndio.
Mgogoro upo hamna?
Mgogoro hakuna mheshimiwa.
Sasa mbona mjatupigia makofi wote tumetatua, mmeshindwa wenyewe. Mgogoro umefanyaje?
Mgogoro umekwisha mkuu.
Umeisha. Sawa sawa.
Yeah. Sawa ndio.
Ni mgogoro wa muda mrefu lakini umeisha.
Mgogoro wa muda mrefu mheshimiwa. Umeisha.
Tumshukuru Mungu. Sawa?
Asante.
Nawashukuru sana sana.
Sawa.
Narudia kusema nawashukuruni timu hii ya watu wa ardhi mkiongozwa na huyu wa kanda, kwamba tumetumwa kuja kutatua kero za wananchi, kero ambayo miaka mingi miaka mingi imeshindikana. Tumekuja tumefanya vikao viwili, mgogoro umeisha. Lakini tunarudia kusema mgogoro umeisha kwa maana ya kuonyeshana mipaka, si ndio jamani?
Ndio.
Huko ni Mvomero, huku ni Morogoro, si ndio jamani?
Ndio.
Na hakuna complain. Wale ni wawakilishi wa wananchi. Mwakilishi wa mwenyekiti wa kijiji cha Mkono wa Mara, mwakilishi ni mwenyekiti wa kijiji cha wa Misokoine, si ndio jamani?
Ndio.
Kimeisha. Sasa nendeni sasa mkakae ndugu zangu. Sasa tatizo liko hapa. Tatizo lipo baada ya mpaka kuwekwa na watu wakajulikana wako upande huu na wengine wako upande huu. Na hata kabla kulikuwa na tatizo kubwa la kuuza ardhi. Wanauza ardhi kinyume na utaratibu. Tumeelewana?
Wanauza ardhi watu kutoka Mvomero wanauza mpaka Morogoro, watu kutoka Morogoro wanaingia mpaka Mvomero bila hata kufuata utaratibu. Utaratibu huo unaleta furugu, unasababisha watu kutaka kupigana, na bahati mbaya tunajua watu wanaofanya hayo. Narudia kusema mgogoro kwa maana ya mipaka imeisha, lakini naomba niseme tufuate utaratibu, utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria. Sisi wote ni Watanzania, lakini tumeweka na sheria ya kutuongoza. Tuna sheria ya vijiji, tuna utaratibu tuliojiwekea kwa kugaiana ardhi. Ninao malalamiko ya watu wengi ambao wamejimilikisha ardhi, wanaenda hatua za kutosha, wanachukua ardhi, anasema ni ya kwake, hekari 1000, 2000. Wanaanza kuleta na watu kutoka mijini wapi wapi kuwauzia.